Siku ya jana wakazi wa jiji la Dar es Salaam walipata nafasi ya kuaga mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group, si mwingine bali ni Bwana Ruge Mutahaba. Ruge ambaye alifariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019. Siku ya jana aliweza kupatiwa heshima ya mwisho katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Watu mbalimbali waliweza kuhudhuria katika shughuli hiyo ya kuaga mwili huo wa marehemu Ruge Mutahaba, na wasanii wengi walikuwa pale. Almost wasanii wengi sana walikuwa pale. Wasanii wote ambao unawafahamu wewe kuanzia waigizaji mpaka wanamuziki walikuwa pale. Lakini katika siku ya jana kuna mambo kadha wa kadha yalitokea katika shughuli hiyo ya kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Moja kati ya kitu ambacho kilizua taharuki kubwa sana ni baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kutokea katika msiba huo, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kwamba Diamond Platnumz atatokea katika msiba huo, kwa sababu toka afariki hakuposti chochote, na tunafahamu kwamba Ruge na Diamond Platnumz walikuwa na mtafaruku kidogo wa kibiashara. So pengine watu walifikiri kwamba Diamond Platnumz hatokuja hata kutoa heshima za mwisho kwa Ruge Mutahaba. Ruge ni moja kati ya watu ambao wamechangia kwa asilimia kubwa sana za mafanikio ya Diamond Platnumz alionayo sasa hivi katika kumshikilia kwa namna moja ama nyingine. So siku ya jana Diamond Platnumz alitokea katika msiba huo na alitokea katika shughuli za kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Lakini kwa bahati mbaya zaidi Diamond Platnumz alichelewa kufika, na alipochelewa kufika alizuiliwa kuingia ndani ambapo mwili wa marehemu ulikuwa kule, jeneza la mwili wa marehemu lilikuwa kule ndani. Diamond Platnumz hakupata nafasi ya kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba na alizuiliwa mlangoni. Akakaa sehemu fulani kwa unajua sana wasanii wengi walikuwa wamekaa pale, by the way, akina Romy Jons, ama manager wa BABUTALE, Harmonize pia alikuwa amekaa pale, lakini wakati wa kuaga Diamond Platnumz wakati anaingia ndani alizuiliwa. We don't know what really happened actually. Kitu gani ambacho kilitokea pale hatufahamu. Kwa nini kitu gani ambacho kilipelekea mpaka Diamond Platnumz kuzuiliwa kuingia kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na issue hiyo nzima ya Diamond Platnumz kuzuiliwa kuingia kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Lakini hata ukiangalia Diamond Platnumz alivyoingia katika viwanja vile vya Karimjee, watu wengi waliweza kumfuata, mashabiki wengi walimfuata, so ikawa kama vurugu pia kwa upande fulani. Lakini kwa upande wa ALIKIBA wakati anaingia yeye watu hawakumshtukia. Unaweza kaangalia kwenye hii video, huyu ndio ALIKIBA, lakini hakuweza kujionyesha, alijifunga mtandio fulani hivi kichwani kwake, ikawa ni ngumu sana kum recognize kwamba huyo ni ALIKIBA alivyoingia. Lakini baadaye wakati kutoka, ALIKIBA alitoa kitambaa chake na watu walivyomuona kwamba hey, this is ALIKIBA, wakaanza kumfuata tena waweze kuongea naye, kupiga. Unajua mashabiki akishamuona msanii wao, ALIKIBA ni msanii mkubwa sana, Diamond ni msanii mkubwa sana Tanzania, wana mashabiki wengi sana Tanzania. So kwa mazingira kama yale, pengine ALIKIBA aliamua kutumia busara zaidi ya kujiziba ili watu wasimuone wakati wa kuingia, at least wakati wa kutoka shughuli zimeshaisha, so inakuwa haina impact sana ambayo maybe inaweza kaleta vurugu kidogo. Tunaona jana Diamond kilichotokea ni kwamba watu walianza kumfuata, waandishi wa habari, mashabiki wanamfuata na mzonga, so ikawa tena watu wanatoka kwenye concentration ya msiba wanaingia kwenye concentration ya kumwangalia Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia hata sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anarushiwa sana maneno. Kwa nini hajaenda hata kwenda kuzika huko mkoani Kagera, Bukoba, ambapo marehemu Ruge Mutahaba ndio atazikwa kule? Kwa nini Diamond Platnumz hajaenda? Watu wamekuwa wakimjaji sana Diamond Platnumz kupitia kwenye mitandao ya kijamii, though walikuwa wakimponda kwa nini hajaposti chochote, lakini Diamond Platnumz akatumia busara. Baada ya kuposti yeye akaenda msibani kuaga mwili wa marehemu, lakini baada ya kufika pale alizuiliwa kuingia ndani, na alivyozuiliwa kuingia ndani Diamond Platnumz akaamua kuondoka zake. So unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na utayari kwenda kuaga mwili wa marehemu, lakini pengine ujumbe huu pengine kitendo hichi cha Diamond Platnumz kwenda kuaga mwili wa marehemu ulitokana na shinikizo kutoka kwa msanii wa muziki Tanzania Mrisho Mpoto, ambaye yeye aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kumwambia Diamond Platnumz, please and please njoo umzike Ruge. Na Mpoto siku ya jana baada ya Diamond Platnumz kufika pale alionyesha kufurahi kwamba Diamond Platnumz ameweza kuhudhuria, ameweza kutii kile ambacho alimwambia. Lakini tunaona manager wa Diamond Platnumz BABUTALE alimwambia kwamba Diamond Platnumz hajaja kumwaga marehemu Ruge kwa ajili ya wewe ulimuinfluence au wewe ulimwambia kwamba njoo uage mwili wa marehemu Ruge. Amekuja kwa maamuzi yake yeye mwenyewe. BABUTALE alienda tu far akaona kwamba this is not right. Pengine kweli Diamond Platnumz hakutaka kuposti na akaamua kuhudhuria moja kwa moja, lakini maneno ya watu yamekuwa ni mengi sana kiasi cha kwamba hata Diamond Platnumz inaweza kampa stress. Unajua issue nzima ya msiba kama huu, Ruge ni mtu mkubwa sana Tanzania. Unapoanza kumrushia maneno mtu ambaye Anafahamu kabisa kwamba Ruge ameplay part kubwa sana kwa yeye kufika hapo, inakuwa sometimes inaweza kumpa stress. Na Diamond Platnumz ukiangalia vizuri, baada ya kumaliza kuaga mwili, baada ya kuhudhuria pale, alipanda tena ndege akarudi tena Zanzibar ambapo alikuwepo hapo awali na mpenzi wake Tanasha Donna. So hayo ni mmoja kati ya vitu ambavyo vilitokea siku ya jana kwenye kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group, na atazikwa siku ya Jumatatu, ambapo mpaka sasa hivi mwili umeshawasili mkoani Kagera tayari kabisa kwa mazishi ambayo yatafanyika siku ya Jumatatu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.